Naibu Rais Daktari William Ruto. Tukisalia katika masuala ya katiba na kutafuta ridhaa ya kuibadilisha, ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amemtaka naibu wa rais William Ruto kujiondoa serikalini iwapo haungi mkono mabadiliko ya katiba. Atwoli amemtaja Ruto kuwa ni nduma kuwili anayeuma na kuvuvia kutokana na msimamo wake, haswa baada ya kuonekana kuwatumia wanasiasa ili wazungumze kwa niaba yake. Atwoli alikuwa akizungumza mapema leo hapa jijini Nairobi.
Purpose of this brief meeting is that I had an opportunity to listen to very early morning news immediately I arrived, and I was shocked to hear from no another person other than the deputy president trying to lament the proposed amendments of our constitution through a referendum. And I asked myself, he wouldn't have gone that far to call some of us who did made earlier proposal, because the proposal came from me during Labor Day when I said, for us to have peaceful elections and be as a peaceful nation immediately after elections, we must revisit our constitution, particularly in an area of governance, so that this issue of whoever wins takes it all must be rejected by Kenyans. Our politics, as I've said time and again, is pegged or attached to ethnicity. And we can turn that into positivity, to make it positive, so that immediately after elections, nobody suffers, nobody dies, nobody fights one another.